Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 17 ya mwezi wa 11 mwaka 2021. Siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumatano, tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadha za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua. Nikushukuru sana wewe ambaye umesubscribe katika channel hii, lakini pia unaacha mawazo yako kwenye comment hapo chini, lakini kikubwa tufuate katika kurasa za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Na moja kwa moja tuanze udukuzi Jumatano leo kwa kulitazama gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni madalali wang'aka marufuku ya waziri, watakafanya utafiti kabla ya kukataza malipo yao, washauri akutane nao wajadiliane. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika magari manne ya gongana, askari raia wajeruhiwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika kampuni kutoka Misri kujenga viwanda 100. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika gawa maji wauzaji kicheko. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Lakini habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti Mwananchi ni TFF ni TEF yakabidhi mapendekezo sheria za habari kwa Dr. Kijaji. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 6. Utafutaji rubani kwa ndege wasitishwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Milipuko miwili ya tikisa Kampala, majeruhi 27. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika iko wapi ngozi ngumu ya Spika Ndugai? Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti Mwananchi, mikononi mwangu ninalo gazeti Uhuru lenyewe husema ukweli daima. Habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia aipaisha Tanzania kimataifa. Majaliwa asema ameboresha uhusiano wa kimataifa kuchochea ukuaji wa maendeleo ya uchumi. Kwa muda mfupi Tanzania imeimarisha uhusiano na nchi mbalimbali ikiwemo Uingereza. Serikali imeongeza usimamizi wa sera za soko huria kiuchumi, kifedha, kuimarisha mazingira ya biashara na uwekezaji Tanzania. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Chongolo ampa maagizo Aweso. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Ishaka anusa rushwa miradi ya maji umeme. Habari imeandikwa katika ukurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika mpango awaita wa Tanzania Singapore kuwekeza nchini. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia Uhuru limeandika uchumi Tanzania wazidi kuimarika. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele Jumatano ya leo katika gazeti Uhuru. Tukiachana na gazeti Uhuru, tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Warioba atema cheche rushwa kwenye uchaguzi, afichua namna viongozi wanavyoikwaza TAKUKURU. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Kijana alazwa ICU tuhuma kichapo cha polisi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Ajali ya magari manne ilivyojeruhi 16. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe yaliyomo limeandika wadau wa habari waipa mapendekezo serikali. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika kesi ya Sabaya, shahidi adai kuidhinisha kutolewa milioni 90 benki. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 gazeti Nipashe. Nipashe michezo limeandika Lukaku aanza mazoezi Chelsea. Habari katika ukurasa wa 22 wa gazeti Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika Pablo adoaza kwa ufundi Simba. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tukiachana na gazeti Nipashe, ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye limeandika Dr. Mwinyi ateta na wawekezaji, awakaribisha kuwekeza visiwa vidogo Uchumi wa buluu, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Othman aongeza makali vita dawa za kulevya, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika asilimia 17 wabaki nyumbani wakati wa hedhi, utafiti, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia waziri Tabia aeleza makubaliano ya Azam Media ZBC2, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika Kilangi ahimiza viongozi kufuata sheria, habari imeandikwa katika ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika diaspora waitwa kuwekeza nchini, habari katika ukurasa wa pili. Milipuko miwili yaripotiwa Kampala, habari imeandikwa katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti Zanzibar Leo, tutazame sasa gazeti Jamvi la Habari. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni taharuki, mbunge augua uchizi. Ni Nicholas Maganga, mbunge wa Mbogwe, aliyelia bungeni akilalamikia watu 6 kuuawa ikiwemo binamu yake. Bunge latumia ambulance kumpeleka Mirembe, baba yake mzazi azuia atibiwe kwanza kienyeji. Yabainika hata kabla ajaja bungeni aliugua uchizi, akatibiwa, alipopata nafuu akaingia mjengoni. Ndugu wazungumza na Jamvi la Habari, wamtaka Spika Ndugai atumie mamlaka kumsukuma baba Maganga aruhusu mgonjwa atibiwe hospitali. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika malalamiko benki kupora hekalu mikononi mwa gavana. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Lakini pia Jamvi la Habari limeandika Majaliwa wenye ulemavu kupewa fursa ajira viwandani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Moto wateketeza maduka 43 Tunduma. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika uchumi wa Zanzibar wakua kwa asilimia 6.5. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti Jamvi la Habari, ni wasaa sasa wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Jumatano ya leo. Tukianza na gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani lenyewe limeandika Simba Pablo zaidi ya Gomez, mastaa warudi na mzuka mpya, ajibu Sako wa msurprise Pablo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika balaa jipya Yanga hili hapa, kazi yafunguka kila kitu. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Zidane kushusha vichwa vyake OT. Habari inaendelea katika ukurasa wa 18 na ukurasa wa 19 wa gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Chelsea mzuka Lukaku kurudi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini mechi inayofuata ni Leicester City versus Chelsea. Pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia gazeti hili limeandika EPL Jumamosi ni Liverpool versus Arsenal saa 2:30 usiku. Habari kwa undani zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tukiachana na gazeti Mwanaspoti, tulitazame gazeti Championi Jumatano ya leo. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Pablo aanza na mambo matatu Simba, afundishwa kwa ubao, kocha mpya aanza kazi fasta. Mchezo unaofuata ni Ruvu Shooting vs Simba Ijumaa saa 10 kamili jioni jijini Mwanza. Mziki sasa umetimia, Morrison ndani. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Champion limeandika Yanga tunaanza tulipoishia kuwafuata Namungo leo na full mkoko, kisa Simba Nabi awashusha presha Yanga. Yanga Sports Club jiandaeni. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania leo Jumatano ya Novemba 17. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni TOKAZAMANI TV. Asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi, lakini kikubwa usisahau kuacha mawazo yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.